Anaungana na Swahili Villa Online Podcast na American Swahili News Podcast kutoka hapa Columbia, South Carolina ni Dr. Patrick Nigula Shatir kutoka Zanzibar. Karibu katika podcast, mazungumzo ya podcast.
Nashukuru sana Dr. Patrick.
Shatiri, leo ni sikukuu huko Zanzibar, tuambie hali ya hewa iko vipi huko?
Huku hali ya hewa kama unavyojua June July, tuko Julai, ni msimu wa kipupwe pupwe, kibaridi baridi, kipepo pepo na mvua leo za hapa na pale.
Mvua hapa na pale inaelekea marashi ya Pemba, niseme tu yanakupulizia huko na upepo wa pwani huko katika hali nzuri sana huko naona. Hebu tuambie tu maji ya baharini Zanzibar yako vipi?
Maji ya baharini kwa kweli, safari za Bongo kwenda Dar tu Zanzibar kidogo, unapokwenda inakuwa unapandisha, kwa hiyo inakuwa kwa mawimbi wingi na hali ya bahari ni chafu, lakini unapotokea Dar kuja Zanzibar Unguja inakuwa ni shwari, lakini vile vile bahari kutokana na msukumo wa upepo kama nilivyokuambia, Juni Julai, joto hamna, lile joto lile la vuguvugu la linalotokea Januari lile linakuwa halipo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kidogo kunakuwa hali ya bahari inakuwa ina mawimbi sana na hadi kupotea kwa samaki na uvuvi na samaki kuwa expensive, ghali kutokana na hali ya hewa hii inasababisha vile vile seafood kupanda bei.
Mm-hmm. Mm-hmm. Samaki wanapotea, mawimbi ni mengi, hali ya hewa si mbaya sana, inaelekea sherehe zinaelekea vizuri huko. Hebu tuambie mandhari ya chakula cha Zanzibar, kwa mfano mbuzi na nini yako vipi huko? Hebu tupe watu huku Marekani ambao tunakosa mandhari ya chakula Zanzibar.
Huku kwa sikukuu ya Idi hii ya Ilhaji ni kuna sunna moja inaitwa kuchinja, yaani kuchinja ili ni sunna tu, sio lazima, lakini kwa mwenye kufanya hivyo basi anapata baraka, kwa sababu ni kati ya moja ambayo ni katika moja katika sadaka ile ni kutoa sadaka pamoja na zaka katika mfungo huu ambao Waislamu katika mfungo tatu wanakuwa wanachinja ili kuwalisha watu masikini pamoja na wasiojiweza.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ni kuchinja mbuzi, ni sikukuu ya nyama kwa kweli,
Mm-hmm. Sikukuu ya nyama ni suna tu, sadaka na zaka
sadaka kwa mwenye uwezo kutoa.
na uwezo wa kutoa. Kwa hiyo sasa, hebu tuambie tu kwa kifupi, wananchi wa Zanzibar hapo wamekupokea pokea vipi kuanzia nyumbani mpaka kwa marafiki zako hapo katika mitaa mbalimbali hapo Zanzibar, katika kule Stone, kunaitwa Stone nini? Hebu niambie kabla sijakosea.
Town, Stone Town, kama ile Jamaica ile Stone Town ile.
Stone Town, yeah. Wako Stone Town hapo Zanzibar. Hebu tuambie hali iko vipi hapo?
Hali shwari kama navyokwambia, watu sherehe, furaha, na wapo vizuri, wamenifikia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye
Mm-hmm. Mm-hmm.
tunawakilisha Swahili Villa Online pamoja na American News ili kuwahabarisha pamoja na kutoa mchango wetu mkubwa kwa wale ambao wanafanya vizuri kwenye community ili kuwarusha mlingotini wapate kujulikana zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sisi msaada wetu mkubwa ni kuwapa sapoti wale ambao kila mtu ambaye anajitahidi kwenye ujasiriamali au kwenye kitu chochote cha kusaidia community, sisi tuko tayari kumsaidia kwa kumtangaza bure ili kupata kusaidia wengine na kuwapatia ajira wengine.
Ndio. Mm-hmm. Kumsaidia kutangaza biashara mbalimbali za watu hapo visiwani Zanzibar pamoja na bara kule. Hii ni kazi tu kama ulivyozungumzia ya American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online ambayo iko katika jiji kubwa duniani hapo Washington DC pamoja na Columbia, South Carolina. Huyo ni Abdul Shatir anaongea na Swahili Villa Online TV na American Swahili News Podcast, yupo hapo katika marashi ya Pemba, Zanzibar. Hebu turudi katika masuala sasa ya michezo. Hebu tuambie kuna michezo gani inaendelea Zanzibar katika siku hizi za mapumziko hapo ukiwa Zanzibar? Tuambie
Na sasa kabla tujaenda huko Dokta, nilipata kufuata fursa ya kufanya mahojiano na wajasiriamali mbalimbali pamoja na coach ambaye ni coach huyu anaitwa Kapula. Ni coach ambaye kama utamsikiliza story yake, na naomba sana wasikilize hiyo story kwa sababu ni mtu ambaye amesaidia sana na ameleta msukumo mkubwa sana wa vijana katika miaka 80 pamoja na kuipeleka mchezo huu wa burudani na michezo hapa Zanzibar.
Kapula.
Kwa hiyo ningeomba tu watu wafuatilie hizi interview. Alafu vile vile ni kwamba michezo ni kama kawaida, unajua ni siku ambazo watu wanakutana, imepungua kwa sababu ni siku ambayo wanakutana watu, na bado sijafuatilia kuna game gani, lakini ningeushauri tu ZFA wangeweka game moja ambayo ya sikukuu ambayo watu kama Idi leo, Idi pili au Idi tatu, wangeweka game moja kama Yanga na Simba au hizi Idi kama timu za huku, ingependeza zaidi ili kuipa msukumo Idi. Unajua siku ambazo watu wanakaa nyumbani tunaangalia mpira na vitu vingine, lakini kiufupi watu wamefarijika kwa kweli, na kuna sikukuu za watoto wanatoka, kama kuna sikukuu hapo Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja ni sehemu moja ambayo ni kubwa sana, leo ni kubwa sana kama ile Mnazi Mmoja ambayo ya pale Dar Msimbazi, ukienda pale Dar pale, ukienda kwenye Kariakoo, na ndo kama hivyo huwa anaweka kama vile barbecue, kila mmoja anaweka na biashara zake, wanakuja basi wanakusanyika watoto na sherekea sikukuu pamoja na Kariakoo ya hapa.
Kariakoo. Unajua tena katika visiwa vya Unguja hapo Pemba hapo Zanzibar, Unguja na Pemba Zanzibar, kama unavyozungumzia ni kwamba viko shwari, wananchi wa Zanzibar wanaendelea kusherehekea sikukuu ya Eid-Mubarak, na tuko katika Eid Mubaraka ya pili, ya tatu au ya kwanza. Hebu wafafanulie wasikilizaji wetu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online podcast.
Hii ni sikukuu ya Alhaj ambayo mahujaji, lakini safari hii hajaweza kwenda Saudia Maka kule kwenda kuhiji kutokana na sheria zao ambao Saudi wameweka kwamba hii COVID-19 imepunguza ule mvuto wa Idi yenyewe, kwa sababu hija ni kati hii sikukuu hii ni ile sikukuu ambayo lazima watoke watu duniani mbalimbali uende wakahiji pale Saudia Maka.
Okay, ndio.
Lakini kutokana na COVID-19 kwanza waliweka maximum watu kama 6,000 kama sijakosea, na ambao wote wameshachoma vaccine. Lakini mwisho wa siku kabla wiki tatu kuhudhuria kama sijakosea, wakahairisha wakafanya wao Wasudi pamoja na Waingereza sijui kama hivi waende wao tu pale kuhiji, na hicho kitu ambacho kimewasikitisha sana Waislamu kwa kweli, lakini ndo sheria zao wamefanya, utafanya ndio wao ndio wakubwa, wao ndio viongozi. Kwa hiyo watu wametulia tu na wanasikilizia, lakini kwa kweli hija hii imekuwa kama hija ambayo ina dosari kubwa sana, ambayo kwa mimi umri wangu mpaka nimefika umri huu, nimezaliwa, nimekuwa, sijapata kuiona hija inazuiliwa kutokana na maradhi fulani
Ndio, Corona COVID-19 ni moja kati ya mlipuko wa magonjwa ambao umetingisha dunia nzima katika mambo mbalimbali kuanzia biashara, katika upande wa elimu na vile vile kama ulivyogusia hapo imegusa katika upande wa hija huko Maka.
ya coronavirus. Ndio. Naam. Naam.
Kama sijakosea Abdulshatir unisaishe hapo. Kwa hiyo sasa hebu turudi katika utalii Zanzibar.
Ndio.
Utalii Zanzibar uko katika hali gani sasa hivi kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID? Umeathirika au wewe unaionaje? Kuna watalii kama uliowakuta mara mwisho ulivyokuwepo hapo Zanzibar?
Utalii unaendelea kwa sababu wenzetu ni watu ambao watu wa Europe wanasafiri na kwa njia zimeshafunguliwa kama unavyoona ile Europe Cup ambao wameanza kuingia uwanjani na kufunguliwa. Kama umeona game ya Uingereza na final ya Copa ya Europe, Uingereza na Germany, tumeona pale Uingereza jinsi ambavyo watu walivyoruhusiwa kuingia kwenda kuangalia fainali na mpaka imekithiri manake. Kwa hiyo Kwa hiyo watalii Zanzibar wapo. Mimi nimetembea jana na kuna picha ambayo nimekutana na Wajerumani, nimekutana na watalii na watu wa Denmark ambao ni hawa hawa wa kwetu, lakini wamekuja vile vile kutembea kwao kina Copenhagen, wamekuja kutembea, wamekutana na vile vile watu kutoka Holland, nimekutana na watu ambao wanatoka Sweden. Kwa hiyo ni watalii wapo na fursa ipo ya watalii kwa sababu ni kisiwa kimoja ambacho kinavutia kwa kweli watalii.
Huyo ni producer Abdul Shatir wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, yuko Zanzibar hapo anaongea moja kwa moja na Dr. Patrick Nigula wa hapa Columbia, South Carolina. Kwa hiyo kwa kumalizia tu Shatir, najua huku ni mida imekwenda kidogo upande wetu huku wa pili duniani, nyinyi ndo mnaamka huko Zanzibar.
Ndio.
Hebu tuambie chai leo au breakfast imetengenezwa na nini huko Zanzibar?
Kwa kweli leo na uhakika na ambao wananisikiliza sasa hivi Swahili Villa Online TV pamoja na American News Brad Podcast ni mbuzi.
Ndio. Ni mbuzi tu, breakfast kwa mbuzi.
Ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, yaani ni in general ni nyama, kwa sababu ni nyama ambayo kama nilivyosema idi ya kuchinja, Mwenyezi Mungu ameweka waja wake amewapa suna ya kuchinja ili wapate kutoa sadaka. Kwa hiyo nyama ambayo inachinjwa na ama mtu ambaye ananunua mbuzi amepangiwa vile vile jinsi suna yake inavyokubaliwa kwamba amchinje, aweke mafungu matatu baada ya kuchinja. Fungu la kwanza atoe kwa familia yake, fungu la pili atoe kwa masikini, na fungu la tatu atoe kwa wale mafakiri wasiojiweza wale, kwa sababu kuna pua na wale kuna maskini ambao wasiojiweza kabisa wale. Kwa maana hiyo ni nyama nyingi sana zimechinjwa kwa kweli, kama ni mbuzi, ng'ombe, katika mifugo idadi imepungua sana katika siku ya jana tuna leo. Kwa hiyo na hakika breakfast itakuwa
Oh, okay. Sawa, nimekupata hii na
supu ya mbuzi na mkate wa boflo vile vile tusisahau. Dokta, mimi hapa sasa hivi nikisha kumaliza wewe na kwenda kukamata mbuzi na supu ambayo tunashukuru na boflo.
ndio. Na
Unaona?
bofo.
Kwa hiyo ni moja katika Mungu mwenyewe anabariki watu ambao Mungu anasema kwamba wajalini waja wangu, mtu anapomjali mja wangu ndo amenijali mimi, na amenijali mimi amemjali mja wangu.
Kwa.
Kwa hiyo Mungu kaweka ile sadaka. Unapotoa sadaka ndo unapofanikiwa, unapotoa sadaka ndo unapopata baraka, kama Mungu mwenyewe atakutuelezea.
Huyo ni Abdul Shatir wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, anaongea na Dr. Patrick Nigula hapa kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina, katika podcast yetu. Kwa wale wanaotusikiliza, wasikilizaji wetu, msisahau kusubscribe, kushare, kulike channel zetu hizi mbili za Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News Podcast pamoja na YouTube, na YouTube channel zetu. Abdul Shatir, neno lako la mwisho la kumalizia ukiwapo Zanzibar, ukipata nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya ng'ombe, hiyo supu na huo mkate wa boflo, neno lako la kumalizia Shatir.
Neno langu la mwisho ni ujumbe kwetu sisi ambao Swahili Villa Online TV pamoja na American News, Dr. Patrick kutoka all the way kule Columbia, South Carolina. Nawaambia tu ndugu zangu, kuna nafasi, kuna siku mbili za kuchinja mbuzi ambazo ni suna ambayo ni kubwa sana. Kama una matatizo, umepata matatizo, shughuli zako hazendi, kila ukipiga huwa garagazo, unajiona kama manake una ziki una nini. Siku mbili hizi mbuzi wanapatikana, mbuzi wapo, nyama chinja, kama nilivyosema sunna sio lazima, lakini kama una uwezo chinja, nitafute na nitakupeleka sehemu ambayo inauzwa mbuzi bei rahisi, mpaka sasa hivi wanapatikana. Mtafute mimi Swahili Villa Abu Shatri hapa, namba yangu 301-728-3977 kwa WhatsApp +1 301 728 31, 301 728 3977, lakini unaanza na +1. Hiyo ni baraka ambayo Mungu ataweza kukubariki. Sisi tumetoka all the way kutoka America, tumesema leo at least tuje kuwabariki masikini na mafukara ili wapate kusherehekea hii sikukuu kama wanavyosherehekea watu wengine wanaojiweza. Kwa hiyo na wale ndugu zetu ambao hawajiwezi, basi tuwapeni sadaka ili wapate na wao wajisikie kama binadamu ambaye wanaishi katika maisha ambayo Yana utegemevu, yana ushirikiano, yana upendo. Hiyo tu ndio ujumbe wangu, Dr. Patrick.
Shatir huyo kutoka katika visiwa vya Zanzibar, Tanzania, vyenye marashi ya karafuu, akiongea moja kwa moja na Swahili Villa Online Podcast pamoja na American Swahili News, ambaye naye anaongea naye na kuwaageni ni Dr. Patrick Nigula kutoka katika studio zetu za Columbia hapa South Carolina. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu katika YouTube channel zetu za Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News.